Kaweka bei kiasi gani, mwingine ameongeza kiasi gani, na bei itakuwa inaonekana hapa. Hapa tuna listi au orodha ya lots zote, lakini hapa okay. Hapa tuna maghala ambapo tunaona kuna ghala la Frisian Ginning, kuna ghala la Ali Mohamed Salum, kuna ghala la Chisonga, lakini hapa ni jumla ya magunia ambayo yapo kwenye kila lot. Lakini hapa ni idadi ya tani au mzigo ambao unauzwa kwenye kila lot moja. Lakini baada ya mnada kuisha wote, tutajua ni kiasi chote kimeuzwa au ni kiasi gani kimeuzwa na kiasi gani kimekosa wanunuzi au bei zimekataliwa na wakulima. Na hapa ni grade ambayo imeshapimwa na kujua kwamba ni grade ya kwanza au grade ya pili. Ukiona imeandikwa SG, hii ni standard grade au grade ya kwanza au korosho ya daraja la kwanza. Na ukiona imeandikwa UG, maana yake ni undergrade au korosho daraja la pili. Sasa tunaanza na korosho za daraja la kwanza, na hapa ni sehemu ambapo itakuwa inaonyesha bei ya juu iliyofikiwa na kila mnunuzi, kwamba mnunuzi aliyefikia bei ya juu bei yake itaonekana hapo, na wakulima mtaulizwa kutokana na bei iliyofikiwa hapo. Lakini hapa ni hali ya mnada, kwamba mnada huu unaendelea, umeisha au unafuata. Kama hapa utaona hapo juu pana rangi nyekundu, pana rangi ya kijani ikiwa inaonyesha kwamba mnada unaendelea wa lot namba 1. Lot namba 1 ikikamilika itatuambia kwamba mnada umekamilika. Lakini itafuata pia lot namba 2 ambapo pia itaonyesha kama lot namba 1 pia nayo ikikamilika itatuonyesha imekamilika. Lakini huku ni upande ambako wanunuzi watakuwa wakijitokeza kuweza kuweka bei na kushindana. Pale juu tunaona bei ya juu itakuwa inaonyesha kiasi gani na bei ya chini ni kiasi gani. Lakini huku mwisho ni muda wa mnada. Kama unavyoona muda unazidi kuhesabu. Muda wa mnada ambao huu muda ndio unaowaongoza wanunuzi kuweza kuweka bei zao. Kwa muda wa mnada utakuwa unaanzia dakika 2 kwa mnada unavyoanza. Lakini kadri mnada unavyozidi kuendelea, mnunuzi akiweka bei, bei yake itaweza kukaa kwa dakika 60, kwa sekunde 60 I mean, au dakika 1 mpaka mnunuzi mwingine aweze kuweka bei. Kama hakuna mnunuzi aliyeweka bei, basi sekunde zikiisha mnada huo utaisha. Kama kuna mnunuzi kajitokeza, tutatangaza ni mnunuzi fulani amejitokeza kwa bei ya kiasi fulani.